Tumekubaliana ya kwamba tunabadilisha vile ya kuendesha mambo ya matibabu Kenya, ndio tuhakikishe ya kwamba hakuna mtu atauza mali yake tena ili kulipa gharama ya hospitali. Watu wengi, mtu anaenda hospitali hapa referral Eldoret, bili inakuja milioni 1, milioni 2, milioni 3, inauzwa ng'ombe, inauzwa shamba, inauzwa plot, inauzwa nini, ndio iende ilipiwe hospitali. Nimesema hata kama wewe ni mtu huna mali, kila Mkenya kwa mara ya kwanza, kwa sababu tumepitisha sheria, wengine wametupeleka kotini, lakini tumepitisha sheria. Kuanzia mwaka ujao kila mtu atapata bima ya afya, kila mtu. Hata yule wewe huna pesa ya kulipa, tutakupatia bima ya afya na tutalipa kama serikali. Wale saa hii mko na NHIF, si watu, hapa watu wako na NHIF? Hebu nione wale wako na NHIF hapa. Bas, nyinyi ambaye mko na NHIF na mnalipa shilingi 500, sawa? Tumesema tuta assess kama mapato yako iko chini kidogo, tutakupunguzia hiyo 500, utaanza kulipa 300. Mnanielewa? Ndio tuhakikishe ya kwamba hakuna Mkenya anaenda hospitali anakosa kutibiwa kwa sababu hana pesa, kwa sababu ugonjwa, hakuna mtu anaweka application ya kuwa mgonjwa. Kuna mtu anaweka application ya kuwa mgonjwa jameni? Si mtu anakuja anakuwa mgonjwa kwa bahati mbaya. So tunataka mtu akiwa mgonjwa aende hospitali atibiwe, aende nyumbani.